Madereva wanaotumia barabara ya Harry Thuku jijini Nairobi leo asubuhi walilazimika kutumia barabara nyingine baada ya mti mkubwa kuanguka na kufunga barabara hiyo kufuatia mvua kubwa. Kisa hicho kilisababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye barabara hiyo ambayo hutumika kupunguza msongamano kwenye barabara ya Waiyaki Way. Maafisa kutoka idara ya zimamoto ya kaunti ya Nairobi waliukata na kuondoa mti huo ulioanguka kwenye barabara hiyo. Katika eneo la Pokot Magharibi, kamishna wa kaunti hiyo Apollo Okello amewaonya wale ambao hawakuathiriwa na mafuriko na maporomoko ya ardhi dhidi ya kuchukua fursa ya hali hiyo kwa kuchukua chakula na bidhaa nyinginezo kutoka kambi za Nyarkulian, Parua na Tamkal. Kambi hizo tatu zinawahifadhi zaidi ya manusura 1,000 ambao nyumba zao zilisombwa na maporomoko ya ardhi.
Chief ya area hii, hakikisha kwa utaratibu umegawa chakula kwa wale watu wako na shida, na wale hawakupata shida, tafadhalini muweze kuendelea na maisha yenu, na kama bado unaishi mahali uko na hatari, tafadhali muweze kutoka.
Pia Apollo alitembelea baadhi ya boma zilizofunikwa na maporomoko ya ardhi. Na kufuatia tatizo la mabadiliko ya tabia nchi duniani, viongozi wa kisiasa na wataalamu wa hali ya hewa wanakutana jijini Madrid, Uhispania, kwa mkutano wa wiki 2 wa COP 25 kujadili tatizo la mabadiliko ya tabia nchi duniani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa nchi zinazotoa hewa chafu kwa wingi kupunguza utoaji wa hewa hizo zenye kaboni kufikia mwaka 2050. Na mvua kubwa inapoendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini, idara ya utabiri wa hali ya hewa imewaonya watu kuwa makini na kuondoka kutoka maeneo ambayo kunaweza kushuhudiwa mafuriko ama kuporomoka kwa ardhi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu Sarafina Robi.